Yes, nilikuwa nasema kwamba kwenye ranging market sifa yake ndo hii, tunapata multiple rejection. Bei ina reject katika level moja, level fulani, umeona, ambao unaipata level kama namna hii, na chini na kwenyewe unapata level kama namna hii. Hii concept itaenda kuongezeka mbele huko, ndo inakuwa demand, support na resistance. Sasa ranging market tuje tu okay, tushaiangalia ranging market. Nilikuwa natofautisha kati ya ranging market na choppy market. Umeona, choppy market yenyewe inakuwa haieleweki, yani ukisema kwamba utafute multiple rejection haupati multiple rejection kwenye level fulani, kwenye level moja, unaona kabisa zimekiuka sheria ama kanuni ya ranging, kwa sababu kanuni ya ranging lazima tupate multiple rejection. Lakini ukiangalia choppy unaona inakuwa inaenda inakiuka, umeona, na chini na kwenyewe level unakuwa hauipati level sawa sawa, nyingine zinakuwa zimepitiliza sana, nyingine zinakuwa zipo katika level, nyingine zinakuwa zimepita. Kwa hapo tunasema hiyo ni choppy market. Hilo ni aina ya soko ambalo hatuli trade. Umeona, na hapa ndo tunapo conclude tunasema kwamba tuna katika aina hizi tatu za masoko tuna trade aina mbili, tuna trade aina mbili. Trending market ile ni soko lenye hela na ndio hilo tutadili nalo sana, na mbinu nyingi za technical zinadili jinsi ya kulicounter soko la trending market. Alafu tuna ranging market ambayo tunaitrade pia. Umeona, tunaitrade kwa maana ya kwamba tunanunua katika level ya chini, level ambayo bei inapoishia ikishuka chini, ama level ambapo ikishuka chini buyer unaona kabisa bei inabadilisha direction, buyer wanaingia wana buy, au una sell sehemu ambapo juu buyer wakiwa wameingia, seller wakiwa wameingia wanasell, ndo hapo na wewe ukiona rejection bei inabadilisha direction, ndo hapo unaingia una sell. Hiyo ikiwa ni kama umegundua kwamba hilo ni aina ya soko ambalo ni ranging market, na unagundua kwa kuangalia multiple rejection na unaziona na unajua kwamba hii ni ranging market. Sasa trending na ranging tunaya trade, lakini choppy market ni soko ambalo hatulitrade. Lakini hiyo haimaanishi kwamba hatulifanyii uchambuzi. Hatulitrade kwa maana ya kwamba hatuingii kwenye entry wakati wa choppy, kwa sababu ni choppy inakuwa ni soko ambalo ni undecision. Wenyewe wanasema kwamba sokoni kunakuwa bado hakuna maamuzi. Kumbuka kwamba soko likiwa ni uptrend linaelekea juu, maanake hilo ni soko ambalo sokoni kuna maamuzi, na maamuzi ni maamuzi ya buyers, wanaonunua ni wengi na wana nguvu zaidi, wamewazidi wanaouza. Kwa hivyo kama wanaonunua ni wengi, maanake bei inakuwa inapanda, maanake mtu mwenye maamuzi yupo, buyer ana maamuzi, anapandisha bei, inapanda kuelekea wapi? Kuelekea juu. Umeona? Na vivyo hivyo bei ikiwa inashuka kwenye downtrend, bei ikiwa ina drop chini, maanake yupo mtu mwenye maamuzi ambaye ni seller. Seller anakuwa na nguvu sana, ameliteka soko. Seller wanakuwa ni wengi, maanake wanasell na bei inashuka. Kumbuka mpaka bei uone inapanda au inashuka, maanake ni hela nyingi imetumika na nguvu ya ziada, na hao ni institution trader ndio wenye nguvu ya kupandisha ama kushusha bei. Unaona? Kwa hiyo bei ndio hivyo tabia zake hizo. Sasa kitu kikubwa hapa ni kwamba tuta trade trending market na ranging market na hatuto trade choppy market. Na kuto kutrade choppy market haimaanishi kwamba hatutolifuatilia, tutalifuatilia kwa sababu ndo nilikuwa najaribu kukupa sifa za choppy. Choppy market ni soko ambalo linatokea baada ya trend kubwa sana. Aidha bei imeshuka kwa nguvu sana, inafika hatua sasa soko linakuwa halina maamuzi, kunakuwa sokoni hakuna maamuzi, undecision. Hakuna aliyeamua, sio buyer wala sio seller ambaye ameliteka soko, ameamua kuliteka soko au ana nguvu kuliko mwingine. Unaona, choppy market tunasema kwamba soko linakuwa halina maamuzi, sio buyer wala sio seller. Kwa hiyo soko linakuwa linaenda shagala bagala, na of course ina make sense kwa sababu baada ya mbio kubwa sana inafika hatua sasa watu wanakuwa wale ambao walikuwa wanakimbiza mbio kuelekea mbele wanakuwa wanaingia hofu kidogo, ambao ni buyer, wanaona bei imepanda sana, Inawezekana labda itabadilisha direction, itaanza kushuka, lakini ni seller na wenyewe wanasema mbona buyer wameipandisha bei sana, inaonekana buyer bado wana nguvu sana sokoni, sio wakati mzuri wa kusell kwa sababu buyer bado wana nguvu. Kwa katika kipindi hicho ambacho buyer ana doubt uelekeo wake wa kuelekea juu na seller ana doubt uelekeo wa kuanza uelekeo mpya wa kusell kushuka chini, ndo huwa inatokea choppy market. Soko linakuwa halijielewi, halijitambui, linaenda shagalabagala. Hiyo ni choppy inatokea kwa namna hiyo, na ndio maana nikasema kwamba hatui trade, lakini tunaifuatilia kwa sababu ukiifuatilia choppy market inaweza ikakupeleka kwenye nchi ya ahadi, kwa maana ya kwamba ukiifuatilia, kwa sababu baada, ngoja kwanza nisiongee sana hapo, ngoja nifute hivi vitu vyote alafu tuje tu conclude na haya masoko yote kwa pamoja. Nasema kwamba soko sasa, soko tulichukulie ni hii cycle. No, ngoja nitumie hii. Tulichukulie soko ni soko lolote lile, liwe ni GBP USD, gold USD, sijui nini, tulichukulie katika nadharia hii kwamba tuna trending, soko lazima lita trendi, ni swala tu lita trend wakati gani. Alafu tuna ranging, soko lazima lita range, ni swala tu kwamba lita range wakati gani. Alafu tuna choppy, soko lazima litakuwa halieleweki baadhi ya nyakati. Yaani kuna wakati soko litakuwa halieleweki, ukiliangalia tu unaona sielewi chochote kile. Unaona. Kwa hiyo hii mizunguko mitatu hizi ndo aina kuu za masoko, na soko kivyovyote vile, piga ua garagaza, lazima litazunguka kwenye hii mizunguko yake. Unaona, sasa hapa ndo tunaanza sasa kuchambua mdogo mdogo na kuanza kuelewa tabia za masoko na vitu kama hivyo. Umeona? Sasa katika hii kutrendi na kurange soko, tuchukulie mfano case study ya GBP USD. Umeona? Pair ya GBP USD kama ambavyo pair nyingine zote zile, kila tuseme pair ya GBP USD itapita katika hizo situation zote, lakini sio lazima kwamba kwa siku moja lazima soko lirange liende choppy, liende trending. Hivi vitu havitokei kwa siku moja. Umeona, inawezekana ikatokea ndani ya siku moja bei ikawa ina trend tu, au siku mbili bei ina trend, ndani ya siku ya tatu ikaja bei ikaenda kwenye ranging, siku ya nne bei ikaenda kwenye choppy, lakini soko linakuwa linazunguka kwenye hii cycle, linazunguka kwenye huu mzunguko wake, litaenda choppy, litaenda ranging, litaenda trending. Na hii ni concept very very important tuielewe mapema sana. Soko litazunguka kwenye mzunguko wake, lazima daima, halitotoka nje ya mzunguko, kwa sababu hakuna aina nyingine ya soko isipokuwa ni trending, ranging na choppy. Na soko lolote lile lazima litapita kwenye ranging, trending na choppy, na litakuwa linatembea katika mzunguko huo. Umeona, likishafunguliwa tu ile saa 6 usiku Jumapili, litaanzia popote pale, linaweza likaanza na kutrendi, linaweza likafunguliwa tu likaanza na kurange, na linaweza likafunguliwa tu likaanza kwenye choppy. Umeona, lakini litaendelea, litafanya kila linachofanya, litahakikisha linazunguka, linatembea kwenye huu mzunguko. Hapo sasa tunaongeza concept nyingine very important, ambayo katika hizi aina tatu ambapo soko litazunguka, na lazima litazunguka tu kwenye hizo aina tatu, lakini hatujui ni wakati gani. Mara nyingi, muda mwingi sana soko linazunguka kwenye ranging. Soko linakuwa hapa muda mwingi. Ranging ni kama mfalme wa masoko yote. Masoko yote mara nyingi au muda mwingi yanakuwa kwenye range, yana range muda mwingi sana, na mara nyingi sana masoko yanakuwa yana range. Mara kadhaa au mara chache, au niseme inatokea mara nyingine soko linaenda kwenye trending. Soko linaenda, kumbuka soko hili mpaka liende kwenye trending inahitajika nguvu ya ziada, nguvu aidha ya kubuy ama ya kusell. Wanaonunua ni wengi sana, wamenunua kwa nguvu, bei imepanda sana. Wanaouza ni wengi sana, wameuza kwa nguvu sana, bei imeshuka.
Hizo condition mbili zikitokea ndo tunaweza tukapata trending. Sasa hizo condition mbili huwa hazitokei muda wote, hazitokei mara nyingi, kwamba trader wanakuwa wapo wengi na wana push, wana buy sana au seller wengi wana sell sana. Hiyo condition huwa haitokei mara nyingi, na ndio maana tuna zile indicator za aina mbalimbali ambazo zinatusaidia kupima, kuangalia kwamba volume, je, trader ni wengi sasa hivi au ni wachache? Tunataka tuone kwamba ile breaking ya trending itatokea. Kama trader ni wengi, maana yake wanaweza wakapush ikatokea trending. Lakini hapo hapo tunaongeza tena kitu kingine kwamba pamoja na kwamba ranging inachukua asilimia kubwa, ranging ndio inaongoza, inachukua asilimia kubwa sana. Masoko muda mwingi yanakuwa kwenye ranging, alafu mara chache masoko yanakuwa kwenye trending, alafu mara chache sana masoko yatakuwa kwenye choppy, mara chache sana. Choppy hii ni kama pumziko, soko likisha trendi sana ama soko likirange sana linaweza likaenda kupumzika, ndo hapo tunasema choppy, likawa halieleweki, sio buyer wala sio seller ambaye analicontrol hilo soko, linakuwa halieleweki. Lakini mara nyingi ni baada ya trending. Trending buyer wamebuy sana, imefika pointi sasa hawajielewi na seller na wenyewe wanaogopa kuingia, hapo inatokea choppy. Au seller wamesell sana, inafika pointi sasa wana hofu kuendelea kusell na buyer wana wasiwasi kwamba huu ni upepo wa seller, hapo ndo inatokea choppy, watu wanakuwa hawajielewi. Umeona? Kwa hiyo ukishaelewa kwamba ranging inachukua muda mwingi na trending inachukua muda kadhaa, hiyo ni hatua nzuri sana ambayo itatupeleka sasa kwenye hii point ya pili ama kodi namba 2. Kodi namba 2 ni kwamba ndio maana tulianza kusoma zile session, market session. Umeona, tunakuja sasa kuconnect hapa dot, ni kwamba trending, ranging na trending pia sifa nyingine, trending huwa inatokea mara nyingi ama tunatarajia kuona trending mara nyingi wakati wa kwa hii pair yetu ya GBP USD pamoja na pair nyingi ambazo zinaijumlisha US dollar. Umeona, Euro USD, Gold USD, tunatarajia kuona trending, tunatarajia kuiona nyakati ambazo soko litakuwa lipo katika zile session mbili ambazo tuliziangalia jana, London session ama New York session. Mbona soko likifika tu London session huwa tunatarajia tabia za trending zinaanza kujitokeza. Soko lina tabia ya kutrend. Ndio maana nimekupa homework kwamba nenda kaiwashe ile indicator ya market session kwenye trading view, uanze kuangalia, rudi tu nyuma, rudi nyuma, uangalie na uchunguze masoko mbalimbali, nenda GBP, nenda gold, nenda soko lingine, uangalie, je, ikifika nyakati za London session na New York session soko linafanyaje? Linatembea sana au linatembea kawaida? Na sifa nyingine ni kwamba ranging market inatokea nyakati za Sydney pamoja na Tokyo kwa hii pair yetu ya GBP USD pamoja na pair major pair hizi ambazo zina include USD ikiwa ni pamoja na gold. Lakini hii sio lazima, kuna baadhi ya kesi ambazo mara nyingi hizo kesi zinahusisha news. Ukiwa na news, kumbuka kwenye forex kuna ma news yanatokaga hadi saa 9 usiku. Umeona, saa 9 usiku wa kwetu huko, kwa nchi za huko inakuwa ni muda mwingine tofauti, lakini hizo news zinakuwa zina affect, zinaweza zika affect soko lika trend hata kama ni saa 9 usiku, wakati ambao ni Tokyo session ndo ipo live, lakini kutokana na ile news ina nguvu na trader wote wanakuwa hawajalala, wanaisubiri hiyo news kwa sababu wanataka kuitrade hiyo news. Kwa hiyo watasababisha volume itakuwa kubwa sokoni na watafanya maamuzi yao yatafanya bei ita trend. Umeona? Kwa hiyo ukiondoa news, ukiwa kupo clear, maana yake tunatarajia mara nyingi kuona soko la GBP USD liwe lina trendi sana nyakati za London session pamoja na New York session, na tunatarajia kuliona soko la GBP USD likiwa lipo lina range kwenye session za Tokyo pamoja na Sydney. Na hayo maarifa tutayageuza tena tukianza kuizungumzia pair nyingine, labda Audi USD. Umeona, pair ambayo inaijumlisha Australian dollar dhidi ya US dollar. Hiyo pair, kitu kimoja cha kuweka kwenye mind kwanza ni kwamba yani USD ni mfalme na hizi session London na New York ni session mama, ni session kubwa. Ukiacha tu kwamba pesa zao za GBP USD ndo zinatradiwa sana session za London na New York, lakini pia hizi session ni session mama ambapo hata hizi pair nyingine hizi sijui unakuta pair ya AUD, pair sijui ya JPY zinakuwa active kwa sababu haya ni masoko mama, haya masoko mawili London na mwenzake New York ni masoko makubwa makubwa kwelikweli na yana nguvu za hatari. Umeona? Kwa hiyo sasa kutokana na nguvu yao na kutokana na power za haya masoko ni kwamba tunatarajia kwamba yatakapokuwa yanafunguliwa basi currency ama niseme pair nyingi zita trend tu, pair nyingi, kwa sababu haya ni masoko makubwa ambayo hata hayo matrader ambao wapo huko Asia wapi wanayasubiri haya masoko yafunguliwe na wenyewe wa trade watengeneze hela, kwa sababu watu wanatafuta hela na wanajua pesa ipo kwenye haya masoko makubwa ambayo yana nguvu, yana move. Umeona, kutokana kwamba haya ni masoko ambayo yana market maker, yani haya ni masoko ambayo yana yale makampuni niliokuwa nawachambulia jana yale. Umeona, sasa unakuta Marekani hayo makampuni yapo ya kutosha, Uingereza hayo makampuni ndo usiseme. Kwa hiyo hayo makampuni ndo yanayoendesha, yana control trading, yana trade every day, yanasababisha kweli masoko yanakuwa yana movement na hivyo yana attract hata retail trader wengi. Unakuta tunasema okay, mimi nita trade London kwa sababu ndo naona movement kwenye London, kwenye masoko mengine sioni movement kubwa, unaona. Kwa hiyo hicho kitu cha kuweka kwenye mind mapema sana kwamba session pia zinaendana na kuna aina ya masoko yatamove kulingana na session zake. Lakini sasa ndo nikawa nakupa hapa angalizo kwamba ikifika mida kwa mfano ya Sydney, wakati wa ile session ya Australia, Sydney session pale lazima ujue kabisa kwamba hela ya Australia lazima itakuwa active. Unaona, pesa ile ya Australian dollar. Kwa hiyo ukiwa kwenye AUD Australian dollar alafu upo kwenye session ya Sydney, hata kama hiyo session ya Sydney ni kwa kwetu huku ni itakuwa ni usiku, umeona, maana yake ni kwamba Australian dollar lazima itatrendi kwa sababu ndo session yake, ndo session yake, umeona, ndo session yake. Kwa hiyo lazima hivi vitu vina yani tuseme hizi pair zinaendana na lazima uziconnect na session zake. Session ya Tokyo lazima Japanese yen itatrendi kwa sababu ndo session yake, mabenki yake yapo open yataitrendisha. Umeona? Kwa hiyo hivyo hivyo na tunapokuja kusema kwamba aina za masoko trending, ranging pamoja na choppy. Choppy tunaliignore kidogo kwa sababu tunaelewa purpose yake na kazi yake, lakini trending na ranging, haya ndo masoko yenye hela. Tunasema kwamba tabia za trending na ranging pia zinaendana ama zinabadilika kutokana na session tofauti tofauti. Umeona session zile nne, kila session, kila pair itareact kulingana na session. Umeona, either itakuwa kwenye trending ama itakuwa kwenye ranging. Umeona, na ndo hapa nikizungumzia hiyo GBP. GBP itakuwa active sana London session pamoja na New York session, na GBP hiyo hiyo inaweza isitrendi nyakati, na ni mara nyingi inatokea inakuwa kwenye ranging wakati wa Sydney session ama Tokyo session. Kwa sababu gani? Kwa sababu mabenki mengi ya Uingereza yanakuwa yameshafunga, yamelala, na mabenki labda ya Australia ndio yanakuwa yapo open, au mabenki ya Japan yanakuwa yako open. Kumbuka mabenki hayo yanadili na currency zao sana. Umeona, watadili ndio na GBP, lakini sana wanaoitrade kwa nguvu kama ni Tokyo itakuwa ni JPY na kama ni Sydney itakuwa ni AUD, Australian dollar. Kwa hiyo hizo ni tabia ambazo nadhani tumeshazielewa hapa vizuri namna jinsi zinavyoenda. Na uzuri ni kuonyesha ile indicator, utaenda kuangalia vizuri zaidi, utayachunguza masoko namna jinsi yanavyo react. Sasa hapo itulete kwenye kipengele kingine ambacho tunasema sasa tumwelewe candle kama candle. Tukishamuelewa candle hapo sasa tunaanza kuflow, tunaanza kucheza na mbinu, tunaanza kucheza na technical analysis, uchambuzi wa kitaalamu. Lakini tuje kwanza tumuelewe candle. Candle kama candle hizi hapa, hizi bars tunazoziona hizi. Hizi na zenyewe zina maana, zina maana tena zina maana pana sana, na ni vizuri ukawa na zenyewe unazielewa, kwa sababu kuna wakati mbinu zile zinakufikisha sehemu alafu unatakiwa uingize uelewa wa hizi candle ili uweze kutoka hapo sehemu unapokuwa umekwama. Umeona hizi candle zina maana pana zaidi ya kuonyesha kwamba hawa ni buyer, hawa ni seller, zina maana pana nyingine. Umeona hizi Candlestick tunasema kwamba zinatusaidia sisi, zinatuonyesha bei ilipotoka, zinatupa past, zinatuonyesha bei ilitoka ilikuwa ni shilingi ngapi na sasa hivi bei ilipo ni shilingi ngapi. Umeona, na kimsingi hizi candle ndo lugha ya soko, ndo zinatumika katika masoko mengi almost kama sio yote, wanatumia candlestick kuyaonyesha ama kuya display masoko mbalimbali. Ijapokuwa zipo njia nyingine za kuweza kudisplay masoko, unaweza ukaweka line na yenyewe hii, lakini sidhani kama kuna uchambuzi utaufanya hapo ukiweka line. Unaweza ukaweka, kuna option nyingi tu na hiyo area kuna option mengi column na nini, lakini still njia kuu na njia ambayo inatumika na inafahamika na imeendelea kuwa bora ni njia ya candlestick. Ndio njia nzuri ambayo tunaweza kuangalia masoko. Kumbuka tunataka tuone movement, tunataka tujue bei ilikuwaje. Umeona bei ilikuwaje na bei sasa hivi ni shilingi ngapi, ili hizo taarifa ama hizo data tuzitumie kupredict bei inapoenda, inaweza ikaenda juu ama ikaenda chini. Ndio tunachokitafuta hicho. Sasa candlestick somo lake linaitwa candlestick. Kwanza tuanze na candlestick anatomy. Candlestick anatomy tunazungumzia maumbo ya candlestick. Hizi candlestick kama unavyoziona zina maumbo, lakini ukiziangalia nyingine, kuna nyingine kubwa, kuna nyingine ndogo, nyingine fupi, nyingine zina mistari mirefu tunaiita shadow, nyingine hazina mistari kabisa. Sasa hivyo vitu vyote ndo somo lake hili. Tunaanza sasa hapa kulichambua. Tuanze na ya anatomy, candle anatomy. Candle anatomy tunazungumzia maumbo ya candle. Candle ikiwa kubwa na ikiwa ndogo ina maana gani? Hii ni rahisi sana. Ni candle, kumbuka kwamba candle nyekundu. Sasa hapa nadhani niliwaelezea jana kwamba candle ukiziona mbili unajuaje kwamba hii candle inamaanisha seller na hii candle inamaanisha buyer. Kwa hapa naenda direct au shortcut kwamba candle nyekundu inamaanisha seller. Sasa candle hii nyekundu ambayo inamaanisha seller na candle ya kijani ambayo inamaanisha buyers. Candle ikiwa moja, umeona candle ikiwa moja hapo tunajumlisha pamoja, yani direct tunaondoka na yale maarifa kwamba candlestick tunaijumlishia na time frame. Tupo kwenye time frame ya masaa 4, maanake kila candle moja hapo inatumia masaa 4 kufungua na kufunga. Kwa hiyo huo uelewa tukiwa tunao kichwani, tunasema hivi kwamba candlestick ikiwa kubwa, candlestick ikiwa kubwa, hiyo inamaanisha kwamba kama ni candle nyekundu ya seller, inamaanisha hao seller walikuwa wengi sana wakati huo hiyo candle inafungua na kufunga, seller walikuwa wengi. Kama hiyo ni candle ya buyer na ni kubwa sana, tunasema kwamba hapo muda huo wakati hiyo candle inafungua na kufunga, buyer walikuwa wengi, volume yao ilikuwa kubwa. Umeona? Kwa kuangalia tu candle hizi tunaweza tukajua kwamba volume buyer walikuwa wengi au seller walikuwa sio wengi. Kwa mfano kama hii candle hapa, ngoja ni tumie ya brush. Kwa mfano kama hii candle ya seller hapa ambayo inaonekana hapa hii naicholea hapa kubwa kabisa kuliko nyingine. Maanake hiyo tunavyochambua candle tunasema kwamba hii candle ilikuwa kubwa kuliko kawaida, kuliko candle nyingine nyingi katika hii chart tunayoiangalia kwa wakati huu. Maanake tunasema hapo seller walikuwa wengi sana. Volume ya seller ilikuwa kubwa sana. Kwa kuangalia tu candle tunajua hapo seller ni wengi. Lakini candle hii kubwa ambayo tunasema seller walikuwa wengi, kumbuka kwamba imetumia masaa 4 kufungua na kufunga, kama ambavyo hii candle ndogo chini hapa ambapo tunasema kwamba seller walikuwa ni wachache sana, imetumia masaa yale yale 4 kufungua na kufunga, na hivyo movement ilikuwa ndogo, yani shughuli za ununuaji na uuzaji zilikuwa ndogo, ndio maana unaona kakendo ni kadogo. Huenda soko lilikuwa tu kwenye ranging ranging ranging, umeona, kwa sababu hakuna mtu mmoja aidha buyer ama seller mwenye nguvu ya kutosha kuweza kuvunja level na kutoka kutoboa kwenda kupanda juu ama kushuka chini, umeona. Kwa hiyo candle iwe ndogo iwe kubwa, of course imetumia masaa 4, lakini candle kubwa inamaanisha kwamba hawa trader walikuwa wengi sana, seller walio sell hapa walikuwa wengi sana sellers. Na candle ndogo inasema Okay, seller hapa walikuwa wachache sana. Na hii taarifa ni muhimu sana, unaweza ukaona tu kwamba kwa nini tunaizungumzia, mbele huko itakuja kujiconnect na tutaona ina umuhimu na itatusaidia sana kukamilisha vitu kadha wa kadha ambavyo tutakutana navyo mbele kidogo. Unaona, kujua kwamba wakati huu masaa 4 haya inaonekana seller walikuwa wengi, walikuwa wengi, sio inaonekana, naona seller walikuwa wengi sana, wakapushi bei ikashuka chini. Umeona, alafu unajumlisha na hizo mbinu nyingine tutakazoziendea, unapata kitu ambacho kinakuwa kinasaidia. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa seller. Vivyo hivyo kwa upande wa buyer, ukiiona candlestick ambayo inamaanisha buyers ama candlestick yenye rangi ya kijani ikiwa kubwa kuliko kawaida, kubwa kuliko nyingine, maana yake tafsiri yake ni ile ile kwamba buyer walikuwa wengi kupita kiasi katika wakati huo. After buyers, ngoja niende kwenye time frame ya no, sio hii ya sekunde, dakika 15 kama hii hapa. Yaani yenyewe utaiona iko tofauti na nyingine, inakuwa tofauti. Candle nyingine zote utaziona zipo level fulani, alafu utaona candle moja imezidi, imekuwa kubwa zaidi. Manake hapo unatakiwa moja kwa moja kichwani ujue kwamba hao kama ni candle nyekundu, maki seller walikuwa wengi sana. Kama ni candle ya kijani, buyer walikuwa wengi sana, walikuwa na nguvu sana. Umeona, tunaondoka na hiyo. Kwenye anatomy tumemaliza. Ni hivyo tu, unatakiwa kujua hiyo taarifa tu, basi inatosha kuendelea mbele. Umeona? Kishaelewa haya maumbo makubwa yanamaanisha volume kubwa na candle ikiwa ndogo inamaanisha kwamba volume ya trading ilikuwa ndogo. Tunakuja kwenye kipengele kingine hapa ambacho nasema tuseme hapa lazima tuchore sasa candle ili tuelewane vizuri. Tuchore candle ili tuelewane vizuri. Taichora tu simple kwa kutumia rectangle kama namna hii. Haya, tuanze na buyer kwanza. Tuseme kwamba hii ni candle ya buyer. Candle ya buyer hii. Candle ya buyer hii maana yake ni kwamba inakuwa na open price chini, alafu inakuwa ina closing price hapo juu. Close. Bei ya kufungua na bei ya kufungia. Unaona? Ndo sifa ya bullish candle. Hii inaitwa bullish candle, candle ya buyer. Bullish candle. Naiwekea maneno mekundu hayafai. Takiwa niwekee, ngoja niipe nyeusi, sababu rangi nyekundu ni kwa ajili ya sellers. Wao ndo tunawatafsiri kwa rangi nyekundu. Umeona, hiyo ndo candle ya bullish buyer, ambapo ikiwa kubwa kama hivi nimekwambia, maana yake volume ya buyer ni kubwa. Buyer walikuwa wengi katika time frame hiyo ya hiyo candle. Kama hiyo candle umeipata kwenye time frame ya 5 minute, maana yake katika dakika 5 hizo buyer walikuwa wengi na walikuwa aggressive. Kama hiyo candle umeipata kwenye 15 minutes, maana yake katika dakika 15 hizo hao buyer walikuwa aggressive. Umeona, lakini candle hii ikiwa ndogo kama namna hii, maana yake buyer ni wachache, volume ni ndogo. Umeona, sasa candle ya buyer sifa yake kuu, nilikwambia jana kwamba sio rangi, kwa sababu rangi unaweza kuzibadilisha. Sifa yake kuu ni haya maneno mawili niliyoandika hapa, open na close. Bullish candle inaanza na open, open inakuwa chini. Open ndo pale ambapo inafungua candle, inapofungulia, inapoanzia. Umeona? Kwa lugha ya kitaalam tunasema hiyo ndo bei ya kuanzia, open price. Hizi ni price, open price, na hii hapo juu ni closing price. Kwa kuna bei ya kufungulia na bei ya kufungia mwanzo inapoanza candle. Kwa hiyo Unaweza ukaona hapa ukijaribu kutafsiri ni kwamba open price na closing price ikikamilika hii condition ndo tunapata bullish candle, na lazima tupate bullish candle kwa sababu assume kwamba bei imeanzia huku ni chini, bei imeanzia hapa labda tu assume 2000, alafu imekuja kufungia huku juu, lazima itakuwa ni 2100, 2200, 2400. Kwa hiyo imepanda. Kwa hiyo hao ni bullish, ni buyers, ni watu wanao buy sokoni, wamepandisha bei. Sasa hapo ukiwa tayari na najua unaelewa vizuri kuhusiana na hili swala kwa sababu nilishalizungumzia jana, lakini nimelikumbushia leo kwa sababu nataka niongezee concept nyingine. Kama nilivyokuambia kwamba hizi concept zinaenda zinajiongeza, zina develop kadri jinsi unavyoenda. Na concept ninayoongeza hapo ni shadow. Shadow, yani zichore hapo shadow, yeah. Shadow ni hizi, boom. Hiyo ndo tunaita shadow, na juu na kwenyewe inaweza ikawepo mpaka hapo labda. Ona, hiyo ndo shadow, vikonyo. Nadhani umeviona vingi sana kwenye chart huku vinaenda vipo vingi, karibia kila candle ina shadow. Sasa hizi zina maana kubwa sana kwenye trading hizi shadow, na maana yake ni hii hapa. Nasogeza mbele kidogo price ili tuichambue shadow. Shadow maana yake ni kwamba katika hii bullish candle ukiona shadow ipo hapa, maana yake ni kwamba hii bei, kwa sababu kumbuka kila candle ni mapambano kati ya buyer na seller, wauzaji na wanunuzi wanakuwa wana place trade, wanaonunua wananunua, wanaouza wanauza. Kwa hiyo ukiona shadow ipo hapa, imefika hapa, maana yake ni kwamba ngoja hapa ilipofika niweke line, maana shadow yetu si ndio imefika hapo. Nadhani hapo utakuwa unaona vizuri. Shadow yetu imefika hapo. Kitendo cha kuona shadow ipo hapa, maana yake unachotakiwa kutafsiri wewe ni kwamba hii bei ilishashuka, hii bei ilishafika hadi hapa, alafu ikaja ikapanda ikarudi hadi hapo. Hii bei ilishashuka hadi hapa, ikapanda ikarudi hadi hapo. Na ni utaratibu kwenye trading, bei ikifika popote pale, hizi candles zitakuonyesha kwa kupitia shadow, hata kama, kwa sababu kumbuka mapambano yoyote anaweza kawini. Seller anaweza wakaishusha kabla candle haijafunga, bei ikashuka chini, alafu kabla haijafunga ile candle, muda wake haujafika wa kufunga, buyer wakaingia sokoni kwa wingi, wakaanza kuirudisha, wakairudisha. Na hiyo ndo kwenye trading sasa, kwenye candle hizi huwa zinakuachia shadow ikiwa ni kama alama ambayo itakusaidia wewe kufahamu kwamba okay, kumbe seller walishaishusha hadi ikafika hapa bei. Inawezekana hapa ni $1.3264, alafu buyer wakaja wakairudisha. Kumbuka wanaopandisha ni buyer, wanaonunua wakaja wakairudisha hadi hapa 1.3267. Kwa hiyo taarifa na yenyewe ina kazi yake na inaenda kuongezeka, inatanuka mbele tunavyoendelea. Hiyo taarifa hiyo ya shadow ni very important. Umeona, shadow inatuonyesha rejection. Kama hii shadow imetokea chini kama hii, hii ni rejection ya buyer, wamereject bei isiendelee kushuka. Kumbuka wanaoshusha bei ni seller na wanaopandisha bei ni buyer. Wanaoshusha bei ilikuwa inashuka, ndio maana umeona shadow imefika hapo. Bei ilikuwa inashuka, wameishusha seller, imefika hadi hapa. Anayekataa isiendelee kushuka ni nani? Ni buyer. Mnunuzi anakuja katika hii bei, anaona bei imeshuka hadi imefika 1.3264, imeshuka sana, ngoja niingie ni buy. Wakati huu sasa wa kubuy ni wakati bei inaweza ikabadilisha direction ikaanza kupanda, ndo anaingia buyer hapa. Kwa anavyoingia hapa ndo watapush bei sasa. Inawezekana wameingia mapema kabla candle haijafunga, haijamaliza muda wake, kwa sababu hakuna masharti kwamba lazima usubiri, no, wakati wote una trade. Kwa hiyo wakasababisha hapa bei ikapanda, wakabuy hapa wakasababisha bei ikapanda. Kwa hiyo candle zitakuachia hii shadow ikiwa ni alama kwamba seller kwanza walishaishusha wakaifikisha hapo, alafu buyer wakaja wakairudisha. Na hicho kitu kinatokea na huku juu pia. Umeona, huku wanaopandisha bei ni nani? Ni wanunuzi, buyers. Buyer ndo wanaoipandisha. Kwa hiyo ukiona kikonyo ama shadow namna hiyo, unapewa taarifa indirect, unapewa taarifa kwamba bei ilishafika hapa, mbona buyer walishakuwa na nguvu, washaipeleka bei wakaifikisha hadi hapo 1.3275, lakini kabla haijafunga, kabla muda wake haujafika wa kufunga, Wakaja seller wakaingia wakaishusha, wakaingia wakaishusha, ikafika hadi hapa, alafu ndo muda wake wa kufunga ukafika, hii bei ikafunga ikiwa iko hapa, maanake itatuachia shadow kama alama ya kutuonyesha kwamba bei ilishafika hilo eneo fulani. Na vile vile hii inaonyesha rejection kwamba hawa ni seller wamereject. Buyer walikuwa wanaipandisha bei, walikuwa wanaendelea na movement za kubuy na kupandisha bei, lakini ilivyofika hapa seller wakasema mbona bei imepanda sana, mbona inawezekana huu ni wakati sahihi wa kuingia sokoni na kusell na tukatengeneza faida. Kwa hiyo wanaona ngoja tuingie sokoni, wakaingia kwenye bei ya 1.3275, na huenda walivyoingia walikuwa wengi, nguvu yao ikasababisha price ikadrop, ikadrop hadi hapa. Kwa hiyo ikidrop hadi hapo, candlestick zinakuachia alama na lazima zikuachie alama kwamba hii bei ilishafika hadi hii level. Muona maana yake, ili ujue sasa, hizi alama ndo tunaziita shadow kwenye forex trading, zinaitwa shadow na zina kazi maalum. Umeona, zina kazi maalum na kazi yake ni rejection, na tutakuja kuziconnect kwenye mbinu, zinakuja kuwa connected kwenye mbinu. Kwa mfano mbinu kubwa kama demand, no, support na resistance, support and resistance. Umeona, hii inakuja kuingia kwenye hiyo mbinu ya support and resistance pale ambapo nimekwambia tunatafuta level ya chini. Tukishaona bei ikifika kwenye level ya chini inabadilisha direction. Umeona, sasa katika hiyo level ya chini ambapo bei inabadilisha direction, tukipata hii kitu hapa, tunatoa hii shadow ya juu. Tukipata hii, umeona, hii inaitwa shooting star. Umeona, maana yake ni kwamba au tunaiita hammer, tutaenda kuidiscuss hapo session inayofuata muda sio mrefu. Umeona, tukipata kitu kama hichi maana yake kinatuonyesha rejection kwamba seller walikuwa wanaendelea kuishusha bei, ilishashuka imefika hadi hapa, alafu buyer wameingia wameipandisha hadi hapo. Kumbuka hii candle unaikuta sehemu gani? Unaikuta sehemu ambapo kwenye hizi sehemu nilizokuwa nakwambia kwamba labda kwenye ranging bei inapokuwa inapanda inashuka hadi level hii inapanda, na umesha ikamata umeona kabisa bei inacheza katika hii level, alafu katika hii level sasa ya chini ambapo unatarajia kwamba katika hii level ya chini bei ita reject, itarudi juu, unakutana na hii setup. Hii inageuka inakuwa setup, tunaita setup. Sasa unaikuta hii setup ya nyundo hammer, unaikuta, ngoja nihamishe kama ilivyo, niilete hapa, unaikuta imekaa hapa. Ya, nichukue na huyo lete hapo. Unaikuta hammer hiyo imekaa katika eneo mahususi kabisa. Umeona? Umeona, tunatarajia kwamba tumeshapima level zetu kwa kutumia hiyo.